Mimi naitwa ndugu Yasini Ali, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisiokuwa la kiserikali la Kivulini linalotetea haki za wanawake, wasichana na watoto. Kivulini kwa kushirikiana na wenzetu wa Enabel, shirika la maendeleo la Ubelgiji, pamoja na serikali ya mkoa wa Kigoma, kesho tarehe 28 tutakuwa na uzinduzi wa kampeni ya Badilika Tokomeza Ukatili, ikiwa na lengo la kuhamasisha jamii, wadau katika kutokomeza aina zote za ukatili katika mkoa wetu wa Kigoma. Kivulini katika kushirikiana na Enabel tunatekeleza mpango huu katika halmashauri za Kasulu vijijini, Kasulu mjini na Kibondo. Lakini kesho wenzetu wa Enabel wameandaa kampeni mahususi ya miaka 2.5 ambayo itakwenda kuwahamasisha wanaume, wanawake, vijana na makundi yote kuwa wana mabadiliko, na tunalenga kampeni hii baada ya miaka 2 iweze kuhamasisha wana mabadiliko wapatao 150,000. Na kazi hii tunaifanya kwa kutumia mbinu ya sasa ambayo inatuwezesha kujenga uwezo wa mifumo mbalimbali kuanzia ngazi ya kaya, ngazi ya jamii, ili waweze kutokomeza aina zote za ukatili wa kijinsia. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo wa kesho ni Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambaye atakuja kutuzindulia kampeni yetu katika viwanja vya Mwanga Center. Uzinduzi huo utatanguliwa na maandamano yatakayoanza kuanzia asubuhi muda wa saa 2 kuelekea viwanja vya Mwanga, na baadaye kutakuwa na shughuli mbalimbali za mshaali wa kutoa elimu, na baadaye mgeni rasmi ataweza kuzindua kampeni yetu hiyo. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Kigoma, hususani Kigoma mjini, Uvinza na viunga vyake, wadau wote wa maendeleo, viongozi wa serikali za mitaa, wote tuweze kujumuika katika tukio hili ambalo ni la kihistoria katika mkoa wetu wa Kigoma.